Okay, karibu sana kwenye Cheka Kisomi msimu wa kwanza, cheko lenye hadhi ya kisomi.
Sayansi, punda huwa anaishi miaka 25. Lakini ninachofurahia ni kwamba ex wangu ana miaka 24, kwa hiyo anaenda kufa punda yule. Single ni mtu ambaye hana mtu. Lakini kwa daa hii ni tofauti. Kwa mwanaume single ni yule mwanaume ambaye ana mademu watatu lakini wote wanamzungusha kumpa mzigo. Na kwa mwanamke single ni yule dada ambaye ana masponsa watatu. Siku yangu ya kwanza kulewa sasa nilifanya vitu vya ajabu sana na sitarudia tena kulewa. Yaani nililewa afu nikaenda kwenye kioo kujiangalia. Wakati nimefika pale najiangalia, nikaanza kuona mbona kama kuna utofauti fulani hivi. Yaani kuna ile situation kwamba nimenyosha mkono wa kulia, lakini nikiangalia kwa makini kwenye kioo, maana naona nimenyosha huu. Kabidi kidogo niwe makini, nikarudi nyuma kidogo. Ikabidi nianze kuangalia na mwili wangu, unaweza ukashangaa umekuwa tofauti kidogo. Mbona nikicheki nikakubwa kubwa, lakini kwenye kioo ni bonge la mzigo.
Tarehe 31 mwezi wa 12 2019, Diamond Platnumz alienda kuadhimisha miaka 10 ya mziki wake aliyofanya Tanzania. Alipofika kule nani Kigoma kule, mashabiki wengi sana tulijitokeza, mimi mwenyewe nilikuwepo. Tupo tukawa kama watu watano hivi tumejichanga changa, tukatengeneza bango ambalo tupo tunamuomba Diamond Platnumz kama milioni 5 hivi, ili tugawane milioni moja moja, tufanye biashara tofauti tofauti. Sa Diamond Platnumz alipokuwa akitaka kugeuka kuangalia ile bango, Elionesmo linamzuia. Yaani linamzuia, ilishaona kabisa hapa ndapunguza, yaani mshahara wangu anaenda kuchukua madogo. Akiona lazima wasaidie. Kwa hiyo sasa Elionesmo likawa linamzuia. Sa kesho yake sasa kwenye show akiimba sometimes anakaa anaanza kutushauri. Sa maneno aliyokuwa anaongea, alikuwa anaongea jamani watu wa Kigoma mjitume, ni alivyokuwa anatushauri pale. Tukasema au ile bango iliona sema tu ikaushia. Mbona kama haya maongezi yanatulenga sisi?
Bwana ni mwema. Tupo kwenye jiji ambalo lipo la watu wa aina mbili. Kuna watu wanaoishi jijini Dar es Salaam na kuna watu wanaoishi Bongo Dar es Salaam. Hao wenyewe wanaoishi jijini Dar es Salaam, wao ni rahisi sana kuwagundua, si ndio hivyo? Kwanza hata wakiwa wanatoka kwenye gari au kwenye daladala huwa ni simple, wapo simple, wanapendeza, wananukia, si ndio hivyo? Lakini hao wenyewe wa Bongo Dar es Salaam, hapa ndo kila aina ya ubongo inapatikana. Hapo wenyewe kwanza wenyewe hata wakiwa wanatoka kwenye gari, kwanza ni watu ambao huwa hawakosi siti kuanzia mwisho wa daladala hadi kituo cha mwisho cha daladala. Kuna muda mwingine hadi njiani ya akishuka, hadai change. Unajiuliza hii change ataipataje? Kumbe anafidia kesho si atapanda. Na vile vile hata kwenye vyakula, au wenyewe wa jijini Dar es Salaam wenyewe hata kuku wanavyomla wanamla kistaarabu. Kuku wanamla asilimia 3 au 4. Kuku kiasi kwamba hata mimi wa huku Bongo Dar es Salaam akija aliyetoka kuliwa kule naweza pia nikamla na nikashiba. Lakini wa huku Bongo sasa wenyewe hata kuku wanavyomla wenyewe wanamswaga kuku, hawamli. Wanamswaga kuku na kila kitu chake anabaki mlio tu. Lakini vile vile hata daladala zinazoenda Bongo Dar es Salaam, unakuta kwanza majina yenyewe kuna gongo. Wakaona haitoshi wakaongezea gongo la Mboto. Yaani gongo alafu lina mmiliki ambaye ni Mboto.
Baada ya kusoma kwa muda mrefu, nimekuja kugundua kuna aina mbili za kujinusa. Aina ya kwanza ni direct, aina ya pili ni indirect. Yaani kwapa amehisi kabisa huku hali ya kwapa haiko vizuri, kwa hiyo yeye anaingia tu moja kwa moja na alafu anapita, iko sawa au imeharibika. Lakini indirect ni kwa wale wasomi, unamkuta kavaa vizuri, kapendeza vizuri fresh, alafu unakuta mkononi kashikilia pisi. Yule uwaga ana indirect ya kujinusa. Akijua tu hali ya kwapa haiko vizuri, atapeleka kamkono taratibu, alafu atatulia, anavuta kama tu sekunde kadhaa ili msijue ule mkono umetoka kwenye kwapa unaelekea wapi, alafu atakapiga kiaina hii, alafu anakikatia hapo.
Alafu anaendelea kupiga story. Hapo unajua kabisa hapo kahakiki hali yake iko sawa au iko vibaya.
Kwenye maisha ya kawaida hakunaga kitu kama kibaya kama kumkosea mzazi. Mimi ushaga kunitokea hii hapo. Kuna siku moja mzazi aliniambia usitoke leo nyumbani, akaenda kazini. Aliporudi hakunikuta. Afu mimi nikarudi nikakuta baba na mama wamesharudi. Afu aniongeleshi chochote. Sasa kuna ile hapo unakuwepo na concentration na kila kitu ambacho anakiongea ili usikie kama hakujadili. Baba alikuja akajichanganya akamuuliza mama, kwa mfanyi chochote? Afu nikasikia mama anasema mwacheni yale kwanza. Hiyo ilinikata sana. Unajua siku hizi kwenye sanaa zetu hata mziki wetu umebadilika sana. Mziki wa zamani ilikuwa mtu yani akiimba anaimba kwa hisia sana. Yaani anasikia anaimba, nikimletea keki hataki, anataka boga. Just imagine mpenzi wako sasa hivi unampelekea boga, sijui anakuchukuliaje.
Ya, kuna msemo ule wa wazungu unasema don't judge a book by its cover. Huu msemo kwa upande wangu naona kama vile sio kweli. Kwa sababu kuna baadhi ya vitabu ukiona tu cover unapata mpaka hadithi yetu imetufundisha nini. Imagine umekutana na mdada mjamzito. Yaani pale kwa haraka tu huu mdada alifanya sana maombi mpaka Mwenyezi Mungu kama kumpatia mtoto. Muuni ndo mtu pekee ambaye anaamini piga ua, mimi siku ya mwisho lazima nitaingia mbinguni. Na muuni anachukulia swala la kwenda mbinguni kama tu show za singeli. Yaani ile anaenda kuperform pale dola ya mkabila. Yes, anajua tu mwisho wa siku lazima kutakuwa anafungulia mbwa. Kwa hiyo unakuta yani ule muda ambao watu wanafanya sana ibada, wanasali, wanatoa sadaka na nini. Waona wametulia tu wanakula vitu vyao, wanakula kushi. Wanajua tu siku ya mwisho pale wanategemea ile siku sawa tunatengeneza mbinguni pale. Wenyewe wanabana pale getini wanamsubiria malaika pale au chape hiyo. Oya kaa pembeni nataka fungulia doo. Kanisa lipo karibu na baa. Kwa hiyo hata mambo ambayo yanakuwa yanaendelea pale inakuwa ni kama vile majibizano. Unakuta mchungaji pale anatoa labda neno. Mbingu, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Mbingu, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Hapa baa wanajibu sasa. Wayahudi, dunia ya Mungu vitu vya mzungu, dunia ya Mungu vitu vya nani? Vitu vya mzungu. Ya, au unakuta pale labda mchungaji anaichapa tena hiyo anakuambia leo inabidi tuimbe na kusifu kama tupo mbinguni. Tumeelewana waumini? Leo inabidi tuimbe na kusifu kama tupo wapi? Huku baa wanajibu. Oya, kama tupo bongo mani, kama tupo bongo mani. Yeah, that's my time.
Ebana, kwenye familia ukiambiwa umenenepa, oya, itakuwa ni bata la kwenda, yani utafurahi. Hii ni tofauti kwa wanyama ambao wanatolewa kitoweo kama vile ng'ombe, kuku. Imagine kuku ananenepa na ndugu zake wanamwangalia. Hapo kuku ana mashosti zake sasa. Shosti anamwambia, shosti yangu kuku umenenepa, angalia usije ukatoewa, yani ukawa kitoweo kwa harusi ya Mandonga. Ushawahi kulala njaa? Ebana, ukilala njaa usingizi hauwezi kuja kamwe. Na huo usingizi ukija, utakachokiota utakisimulia kesho kutwa, itakuwa ni hadithi ya kusimuliwa. Imefika usiku njaa ikanikata. Unaona? Hadi nikaanza kuota vitu vya ajabu. Mara pa nipo kichochoroni, eti mara najikaba. Nilivyojikaba pale pale nikapiga kelele za mwizi. Hapo hapo tukaja tumimi kama 500 hivi tumeshika mawe na mapanga tunataka kunikata. Afu kamimi kamoja kakasema, oya huyu tusimpige huyu, tumpeleke polisi. E bana, mimi na mimi tukaenda polisi. Kwenda polisi, ndoto inaniambia kwamba nilijikuta kumbe mimi mwenyewe ndo polisi. Si unajua ukiwa na njaa, yani unavyoviota havieleweki. Mpaka hapo sielewi ndoto ilikuwaje.
Basi nakumbuka kipindi nikiwa form 3 nilikuwa rafiki yangu mmoja hivi, alikuwa anaitwa Vero. Huyo Vero alikuwa ni mtu fulani hivi mwenye ubongo lakini ana akili. Au naweza kusema kwamba alikuwa ana akili lakini akili yake haikuwa timamu. Alikuwa na force tu kusoma masomo yote. Basi nakumbuka siku moja mwalimu wa literature amekuja darasani akawa ametangaza kwamba kutakuwepo na test ya literature. Lakini atakayepata chini ya marks 20 hataenda naye form 4. Basi moyoni nikasema kwamba hii mbwa inaenda kufeli kwa sababu alikuwa rafiki yangu tu. Lakini nilivyokuwa nawaza mimi na yeye kumbe alikuwa anawaza vile vile kwamba ataenda kufeli kwa sababu akili yake anaijua mwenyewe. Basi siku ya Ijumaa akanifuata akaniambia, Putin yeye, basi Jumatatu naomba uje unisaidie katika mtihani. Nikasema kwa sababu wewe rafiki yangu nitakusaidia. Basi Jumatatu nimeingia katika chumba cha mtihani, nikakaa mbele, yeye akakaa nyuma. Tumekaa almost dakika 5, naona mtu aniombi majibu. Nikajiuliza vipi huyu ameelewa maswali? Sijakaa sawa, Nikasikia mtu anatikisa kiti. Nikasema nani huyo? Nikakaushia. Baadaye kuja kugeuka nyuma nikakuta ni Vero, jasho linamvuja. Akaniomba swali la kwanza, Putin, nisaidie swali la kwanza. Nikasema swali la kwanza sijafanya. Akasema swali la pili, nikasema swali la pili ndio niko nafanya. Akasema nisaidie basi swali la tatu kwa sababu ilikuwa ni essay. Nikasema swali la tatu changanya changanya point hapo, sipangi kama mimi ili msahishaji asije akatuhofia. Kweli nikampa hiyo karatasi, lakini nikasahau kwamba yeye ni mtu ambaye ana ubongo lakini hana akili. Kitendo cha kumwambia changanya changanya point, yeye akachukua conclusion ndiye akaanza nayo, akachukua introduction akaiweka katikati na point akaziweka mwishoni.
Hivi waganga wa siku hizi mnawaelewa kweli? Kwa sababu waganga wa zamani walikuwa na mbinu yao moja. Ili tangazo lao lipate, wanaweka matangazo yao kwenye mistimu. Sasa wakiweka kwenye mistimu, pale unakuta tu wameandika vizuri tu, mganga kutoka Sumbawanga, mganga kutoka Kigoma, mganga kutoka labda Njombe, tunasafisha nyota, mvuto wa mapenzi, biashara, nini, vitu kibao pale na utajiri. Sasa siku hizi wameshatoka huko, yaani wenyewe washakuwa updated. Wanachokifanya sasa hivi ni kimoja, wanatuma SMS kwa kila mtu. Tena wanaanza vizuri tu, lazima ushtuke. Amenijuaje huyu? Utasikia, kaka, nashukuru sana. Yaani tangu nipeleke Tanga kwa mzee Mzize, yaani siku hizi mambo yangu yanaenda vizuri kabisa, mama kapona, na mvuto, mapenzi sasa hivi yapo moto moto na kila kitu na nyota. Naomba na wewe mpigie namba zake sasa hivi anatumia ni hizi hapa. Naomba na wewe umpigie kaka. Sasa unajiuliza, sasa mimi si ndio nilikupeleka?
Daladala, unajua sio kwamba watoto wa kishua wapendi kupenda daladala. Shida ni makonda wa daladala wanavyo address kuita wateja wao. Just imagine konda wa daladala angekuwa anawaita abiria kama hivi: ndugu abiria, gari yetu itaondoka Tabata saa 1 kamili asubuhi, itapitia Buguruni Sheri. Baada ya hapo tutaenda Riverside. Hapo kwa dakika 2 tutapata mapumziko na kupata chakula cha mchana. Halafu gari yetu itaenda mawasiliano, na hapo ndio itakuwa ni mwisho wa safari yetu. Nawatakia safari njema. Hakuna mtoto wa kishua ambaye angekataa kupanda daladala. Shida ni kwamba unamkuta kwanza asubuhi tu konda chupa limeamka na chai, yani ameshika mlango wake hivi, nasikia Tabata, Buguruni, Kariakoo. Ukisafiri katika mikoa mbalimbali siku hizi unakutana na makabila mengi Tanzania, na tunajua kwamba Wahaya ndio kabila ambalo lilisifika kuwa na sifa sana Tanzania, lakini siku hizi Wasukuma wamekuja kuoverlap. Inaonekana kwamba Wasukuma wana sifa zaidi kuliko Wahaya. Na hata akinunua gari lazima utajua tu kwamba huyu jamaa amenunua gari. Yaani huwezi ukampigisha story alafu akaacha kugusia ile gari lake. Sasa ukamkuta vizuri tu. Kwa mfano juzi mimi niko dukani kwa Mangi Buguruni Lozana pale, nikamkuta mshikaji wangu aitwa Amos, yeye ni Msukuma, nikamwambia kwamba naona umenunua mkate, mkate ni shilingi ngapi? Anambia au mkate ni 2000, ile gari yangu pale ni milioni 10.
Unajua primary kulikuwa kuna watu aina nyingi. Primary kuna backbencher, backbencher zamani sio sasa hivi. Kulikuwa kuna hao miamba. Miamba darasani hawapati swali lolote, miamba wanasubiria mahafali. Alafu kwenye mahafali wana vipengele vyao, msosi na mziki. Kwenye msosi huko hamna shida sana yani. Miamba sema kwenye mziki ndio walikuwa wanazingua. Miamba wanakamatilia mpaka DJ anapiga, yani ngoma yote miamba hawaachi mpaka yatapita. Miamba ni mtu. Somo la mathematics ilikuwa linazingua sana kipindi hicho. Hisabati. Tunasema haina application, hatutaki kulisoma kipindi hicho. Sasa hivi tuko tunapigwa mjini tu, tunatafuta eneo lilotiwa kivuli. Na tumegomea kabisa kusoma. Ndio utafanyaje sasa? Kuna muda mtu una calculate, unapata jibu huko kwenye mtihani mpaka unaona hili mbona kama alileti mantiki. Yaani unapata jibu refu mpaka mwenyewe unaona kabisa hapa hili jibu sijapata hili. Yaani jibu kama hela mpaka unaanza kulipigia hesabu, maana ushaona umekosa sasa. Unaanza kulipigia hesabu, hii 3,400,000 naifanyia nini?
Red high. Wanaume, mambo vipi? Sema huu wanaume. Wanangu wanaume tukaandikiwa neno mwanaume atakula kwa jasho. Sema nachomshukuru Mungu issue ilikuwa implemented toka kitambo sana, enzi za wanafunzi wa Yesu. Wale majamaa walikuwa wanakula kwa jasho. Utembee kutoka Israeli hadi Galilaya. Ile safari tu Israeli hadi Galilaya, wale majamaa walikuwa wanasweat, wanatembea. Afu mwalimu mwenyewe alikuwa anapandaga mwanapunda.
Tasnia ya Bongo Movie sasa hivi imeendelea kidogo. Yeah, sio kidogo, imepiga hatua. Shout out sana kwa Bongo Movie wote, waigizaji wote. Nakubali sana. Tofauti na zamani. Zamani kulikuwa kuna baadhi ya soundtrack ukisikia unajua hii ya kizamani. Na mbaya zaidi kwa kwenye movie za Bongo Movie za action. Unajua action bana, mara nyingi huwa tuna character wanne, majina yao huwa hawazidi wanne. Ukitoa Seba na Jeblas kuna Jacob na Lamek. Unajua hawa huwa kama vile wanajuana.
Mara nyingi huwa Jacob anakuwa ni jambazi na Sterling huwa anakuwa Lamek. Lamek anakimbia, anamkimbia jambazi ambaye ni Jacob. Jacob atamshtua. Utasikia Lamek. Tatika naam Jacob. Kwa nini unakimbia Lamek? Jacob, sijakimbia, natembea Jacob.
Unajua kwenye mahusiano ukiachwa, mapenzi yanakupa option tatu. Option ya kwanza ni uweze kuvumilia hayo maumivu, na option ya pili mapenzi yanayokupa ni kujiua. Mimi nakumbuka nilivyoachwa, nilipanda juu ya gorofa, nikaangalia chini, nikaona kwanza nikatesti, kulikuwa kuna katofali pembeni, nikakasukuma hivi, ile kamefika chini kakasambaratika, nikaona kama haka katofali kamesambaratika hivi, mimi je? Nikaona na option ya tatu ni kuokoka. Mimi nilivyoachwa nikaokoka.
Tafiti zinaonyesha kwamba India ndio nchi pekee ambayo kuna miungu zaidi ya milioni 30. Kila tatizo lina mungu wake. Kwa mfano, ukipoteza funguo au kupoteza kitu, kuna mungu huyo anaitwa Ganesh. Huyo ni mungu the god of lost property or lost things. Anakurudishia kitu chako. Ukimuomba kitu kinarudi. Lakini pia hata kama unafeli mitihani, kuna mitihani unaona mauzauza, huoni mtihani. Kuna mungu anaitwa Saraswati. Huyo ndo the god of knowledge, anakusaidia uweze kumaster sasa elimu. Lakini pia hata kama hauna mpenzi au hauna mchumba, kuna mungu wako pia anaitwa Kamadeva. Huyo ndo the god of love. Huyo atakusaidia upate mtu sahihi. Na watu wengi na assume ingekuwa Tanzania watu wengi wangejaa kwenye kanisa la Mungu Kamadeva. Na usishangae kwamba mpenzi wako naye yupo kwa Mungu Kamadeva, wakati huo unajua kwamba Mungu Kamadeva kazi yake ni kuwasaidia watu ambao hawana wapenzi. Kwa takwimu zilizopo Tanzania kuna makanisa zaidi ya 4,000, lakini tuna Mungu mmoja. Hasa can you imagine tungekuwa na miungu, idadi ya miungu walionao India. Kila sehemu kungekuwa na kanisa. Inawezekana hata hapa tunapofanyia comedy ingekuwa ni kanisa. Mnafanya comedy afu mwishoni mnapiga ishara ya msalaba.
Unajua Tanzania yetu ndo sehemu pekee ambayo ukipata kazi tu watu wakishajua una kazi, simu za hela zinakuwa nyingi. Kutokana na uchumi, dada zangu ni mchumi sana, akafikiria akagundua kwamba kuna kozi ambazo ukisoma unakuja kupata kazi na hauombwi hela. Yeye akaenda kusomea ualimu kijijini kwetu kule kwa Masimba. Kila akimpigia simu, uko wapi? Nipo darasani. Uko wapi? Nipo darasani. Akaja akagraduate akapata kazi. Uko wapi? Nipo darasani. Watu wakampotezea wakasema, ah, ngoja tuachane naye, huyo mtu mwenyewe anasoma na hamalizi mpaka leo, kwa hiyo achanane naye, atajua mwenyewe. Wengine sasa wakasema hapa inabidi tufanye cha kitofauti, tutofautiane na blaza hapa. Kwa hiyo watu wakasema mimi naenda kusoma SUA. SUA naenda kuchukua kozi gani? Mimi naenda kuchukua kilimo. Ndo nyumbani kule sasa nasema mbona huyu mtu kamaliza miaka miwili itakuwa ashapata kazi, mbona kimya? Kila akipigiwa simu, uko wapi? Nipo shambani. Uko wapi? Nipo shambani. Mpaka anakuja kugraduate amepata kazi. Uko wapi? Nipo shambani. Nikajikita kwenye biashara ya kuuza mbao. Kwenye kuuza mbao, unajua actually kwenye biashara inabidi muwe mnasapotiana baina ya mfanyabiashara huyu na mfanyabiashara mwingine. Sasa mimi ile biashara ilinishindwa kwa sababu mimi mteja wangu nilikuwa namuuzia alikuja kuniambia, bwana mimi mbona uniungishi? Na yule jamaa yeye anafanya biashara ya kuuza majeneza. I go by the name Mike D Mike Charles.
Mungu wa Eliya, Mungu wa Joshua.
Hivi Mungu gani mwingine ambaye nimemsahau? Mungu wa nani? Yule aliyekuwa na nani safina pale, nani yule? Mungu wa Nuhu ambaye alisababisha akabaki
Ulimwenguni ili aendelee kuendeleza uzao wa Mungu.
Akawa anasema fuatisha maneno haya kwa imani.
Bwana nimekuja, Bwana nimekuja. Akasema mimi ni mzambi, nimezini.
Nikiangalia mimi sijazini. Ah, kweli niseme mimi nimezini? Ah, haleluya. Ah, kwa mara ya kwanza natunzwa. Mtumishi, njoo kwanza. Unataka Bwana akutendee nini?
Anipatie Mercedes Benz.
Mercedes Benz umeleta 2000.
Mtumishi.
Utaweza kuichoma kijana.
Mapenzi ni kama timu ya mpira, kuna pati mbili, tuna first 11 na sub. Sasa wewe usiombe ukawa sub. My friend, yani hata meseji zako, simu zako zitakuwa zinajibiwa za dakika za jioni. Wewe si ni sub, alafu kuna first 11. Mimi ni first year kwenye chuo changu. Siku ya kwanza nimefika pale chuoni ndio siku ambayo niliamini kwamba ujinga ni mzigo. Nimefika pale registrar ananiambia kwamba unatakiwa ulete join instruction. Ah, mimi nikaanza kujiuliza join instruction naipata wapi? Akaniambia, sasa kama hujui sehemu ya kupata join instruction, toka hapo nje, ingia kwenye website ya chuo, utapata join instruction then uje hapa. Baada ya kuambiwa kwamba natakiwa nitoke pale nje, niingie kwenye website ya chuo, nipate join instruction. Mimi nikatoka nje kweli, nikaanza kutafuta sasa website ya chuo. Mimi kwa akili zangu za ghafla ghafla nikawa najua tu kwamba website ya chuo ni room fulani naingia, unakuta na makaratasi, nikakutana na mlinzi wa chuo. Nikamwambia, mama samahani, nimeambiwa nitoke nje nitafute website ya chuo, naomba unieleweshe. Akaniambia, mwanangu, hata mimi ni mgeni hapa chuoni.
Wote tunafahamu kazi ya milango ya fahamu, kwamba pua ni kwa ajili ya kunusa, masikio kusikia, macho kwa ajili ya kuona, ulimi kwa ajili ya ladha na ngozi kwa ajili ya hisia. Hayo matumizi ya fahamu ni kwa wanasayansi peke yao, tofauti na Tanzania huko. Mimi nina mama yangu, yeye mara nyingi kwenda kwake kazini anaondokaga asubuhi. Muda huu akiwa anaondoka mimi nakuwaga nimelala. Mama yangu mimi kuja kuniachia maagizo, akiingia chumbani lazima awashe taa. Sijui ni kwa nini. Lakini hii inanionyesha kwamba mama mwenyewe anapinga kwamba matumizi ya milango ya fahamu, sababu yeye anaamini akiwasha taa mimi ndio na uwezo wa kumsikia. Vile vile asilimia kubwa ya Watanzania washaupa ulimi kazi ya masikio. Mtanzania akikuonjesha ili akuulize ladha hicho kitu ambacho amekuonjesha, utasikia anakuambia, poa, ladha umeisikiaje? Yaani ulimi unapewa kazi ya masikio.
Yo, mpaka wakati mwingine tena, endelea kuifuatilia Cheka Kisomi hapa hapa Cheka Plus channel namba 414. Tunapewa nguvu na Tabata Hotel. Tufollow kwenye peji zetu za kijamii Cheka Kisomi Instagram, Cheka Kisomi YouTube na Cheka Kisomi Bongo TikTok. Mpaka wakati mwingine, endelea kuifuatilia Cheka Kisomi, cheko lenye hadhi ya kisomi.